Mamlaka ya Bonde la Wami-Ruvu imeanza kazi ya kuhuisha mipaka kwenye vyanzo vya ardhini kikiwemo chanzo cha Makutopora ambacho kinategemewa kwa asilimia kubwa na wakazi wa jiji la Dodoma. Akizungumza ofisini kwake, mkurugenzi wa mamlaka hiyo Elibariki Mmasi ameeleza pia kuwa serikali imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 18 kwa ajili ya miradi mbalimbali.
Tumeendelea kuhuisha mipaka kwenye eneo la hifadhi ya maji ya Makutopora. Makutopora iko Dodoma, lakini 100% ya matumizi ya maji jiji la Dodoma unategemea maji chini ya ardhi. Na karibu maji 80% yanatokea kwenye hifadhi ya Makutopora eneo la Mzakwe. Kwa hiyo bodi ya maji bonde la Wami-Ruvu hivi tunavyoongea, kuna wataalamu wanaendelea kuhuisha ile mipaka kwa sababu kumekuwa na ongezeko la ukuaji wa kiuchumi, pia ongezeko la makazi. Kwa hiyo imekuwa ukitengeneza madhara makubwa kwenye maeneo yanayohifadhi maji chini ya ardhi. Kwa hiyo tumeendelea kuhuisha mipaka na tutaendelea kuhuisha mipaka, na mwisho wa siku tutaweka vigingi na kuchonga barabara kuonyesha kwamba makazi ni huku na maeneo ambayo sio ya makazi ni huku. Kiukweli mito ni chachu ya ukuaji wa kiuchumi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hata hivyo, moja ya majukumu ya bodi ya bonde la Wami-Ruvu ni kuhakikisha kwamba kunakuwepo na usimamizi endelevu wa vyanzo vya maji. Kwenye haya maeneo ya miradi tuliyoenda kuweka ni zaidi ya bilioni 18 ambazo Tanzania au serikali ya awamu ya sita imewekeza mitambo au wakati mwingine imewekeza mradi ambayo inachukua maji kutoka pale kupeleka kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya huduma za kijamii. Kwa hili tuendelee kulinda uwekezaji huu usiweze kupotea, ni kuhakikisha kwamba hii maeneo yote yaliyojengwa intakes yanalindwa na yanahifadhiwa. Kwa hiyo hivi tunavyoongea tuna intake zaidi ya 15 ambazo zinaendelea kuwekewa mipaka.
Vyanzo vingine vinavyoendelea kutambuliwa chini ya ardhi ni cha Nzuguni, Fufu, Chamwino vya Dodoma pamoja na cha Dakawa cha Morogoro.
Tumeendelea kutambua maeneo mbalimbali ambayo yanafaa kwa ajili ya au yana hazina ya maji chini ya ardhi. Kuna eneo la Nzuguni ambapo mradi mkubwa sasa umeenda kufanyika pale, lakini tumevumbua kwamba ni eneo ambalo lina maji chini ya ardhi. Mbali na hivyo kuna eneo la Fufu, kuna eneo la Chamwino, ama eneo tumeendelea pia kuyatambua. Pia mkoa wa Morogoro, maeneo ya Dakawa nayo yameendelea kuonyesha kwamba yana hazina maji chini ya ardhi.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.